Katika nchi zilizoendelea, sekta binafsi ndiyo inayoshika usukani katika ujenzi wa uchumi katika nchi hizo. Aidha, sekta binafsi inaweza kushirikiana na serikali katika uwekezaji na utekelezaji wa miradi ya uchumi kwa namna tofauti. Kuna baadhi ya miradi inaweza kutekelezwa na sekta binafsi pekee na ipo inayoweza kutekelezwa kwa kushirikiana na serikali kwa njia ya ubia. Utaratibu huu hivi sasa unatumiwa na nchi zote duniani ikiwemo sisi hapa Zanzibar. Ukiacha sekta ya utalii, bandari ina mchango mkubwa sana kwa pato la taifa. Bandari ni lango muhimu la uchumi na ni miongoni mwa maeneo muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu. Hivyo ni lazima serikali ichukue juhudi za makusudi za kuweka mikakati imara ya kuhakikisha kwamba bandari zetu zinatoa mchango mkubwa kwa uchumi wetu na zinasaidia kuinua pato la taifa. Serikali imefanya uamuzi wa kujenga bandari kubwa jumuishi ya Mangapwani ili kuweza kutatua changamoto hizo na hizo zilizojitokeza na zinazoendelea mpaka sasa. Bandari hiyo jumuishi itakuwa ya mizigo ya kontena, bandari ya uvuvi, mafuta na gesi, karakana ya meli na mizigo mchanganyiko. Hata hivyo, kwa sababu ujenzi wa bandari hiyo utachukua muda mwingi, serikali imeingia makubaliano na sekta binafsi kwa kipindi hiki cha mpito kuendesha bandari ya Malindi na kujenga bandari hii ya Fumba. Serikali iliingia mkataba na kampuni hii ya Fumba Inland Container Terminal kwa lengo la kuwekeza hapa Fumba na kuanza kutoa huduma. Ni jambo jema kwamba mara tu baada ya kuingia makubaliano na kampuni hii walianza kufanya kazi kwa haraka na kuhakikisha wanatekeleza ujenzi na uwekaji wa miundombinu ya bandari hii kwa wakati. Ukienda sasa hivi pale bandarini, unataka kwenda Dar es Salaam au Pemba, hali si nzuri. Ile sehemu imezidiwa, inaleta msongamano mkubwa, hata usalama wake ni mdogo. Kama serikali tuna kila sababu ya kufanya mabadiliko makubwa, na mimi nilisema wazi kabisa, sitaki tuvunje tujenge tena. Nataka tukatengeneze sehemu nyingine yenye mambo makubwa ya kisasa. Tulivyoiona terminal hapa ilivyoonyeshwa ni kama airport vile, hakuna tofauti, au pengine hii nzuri zaidi ya airport. Hayo ndio mambo tunayoyataka sasa. Tunaambiwa abiria wanaopita hapo ni kati ya 5,000 mpaka 12,000 kwa siku. Hiyo ni fursa kubwa ya biashara. Wenzetu wameiona, tumeizungumza nao, tumeshirikiana nao, na leo tumeamua kwa pamoja kuingia makubaliano ili tuweze kufaidika kibiashara, kiuchumi, lakini vile vile kutoa huduma zilizokuwa bora kwa wananchi wetu. Hii itakuwa ni bandari ya abiria.